Habari, tumekutana hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi juu ya matukio ambayo yametokea mkoani Njombe ndani ya wikendi hii ambao kidogo yameleta taharuki kwa wananchi. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi hizo taharuki naomba waziondoshe, kwa sababu jeshi la polisi tuko imara, tunaendelea kufanya kazi zetu. Lakini kimsingi siku ya tarehe 20 majira tarehe 20 mwezi huu wa 7 2024 majira ya saa 1 katika mtaa ujulikanao kama Idundilanga hapa Njombe mjini, kuna tukio ambalo limeripotiwa likiwa kidogo linastaajabisha. Mama wa miaka 85 ambaye amefahamika kwa jina la Tulivane Dauta Fumtenzi Mkongwa, huyu ana miaka 85, alikutwa akiwa ameuawa ndani ya nyumba yake anayoishi, na mtu ambaye anatiliwa shaka ni kijana ambaye ni mchungaji wa ng'ombe, anakatia ng'ombe majani. Huyu kijana anafahamika kwa jina la Petro Muhenga ambaye ametoroka baada ya tukio hili. Lakini kitu cha kushangaza katika tukio hili ni mwili yule ule wa marehemu umekutwa ukiwa umesafishwa damu, na waliosafisha damu hizo ni watoto wa marehemu ambao wanafahamu kabisa tukio hili jinsi lilivyotendeka. Watoto hao ni pamoja na ambao tunawashikilia wako wanne, ni pamoja na Ana Danieli Melo, huyu ana miaka 61, lakini kuna mtu anaitwa Devota Danieli Melo, huyu ana miaka 49, lakini mtu wa tatu tunayomshikilia anaitwa Margaret Anthony, huyu ana miaka 32, pamoja na mtu ambaye anafahamika kwa jina la Marco Asheri Msigwa, miaka 40, ambaye naye huyu ni mchungaji wa ng'ombe. Kwa tukio hili, jambo kubwa linalozungumzwa ambalo tuliona ni imani za kishirikina, kwa sababu marehemu amekuwa akituhumiwa na ndugu kwamba anawaloga. Kwa hiyo tunaendelea kuchunguza na hawa watu tunawashikilia, na huyo aliyotoroka tunaendelea kumtafuta, lakini tutawafikisha mahakamani baada ya kukamilisha uchunguzi. Lakini tukio la pili lililotendeka na likavuta hisia za watu ni tukio la lililotendeka tarehe 20 mwezi huu wa 7 majira ya saa 2:30 usiku katika eneo linaloitwa Uzunguni, kata ya Ramadhani hapa Njombe mjini, ambapo mfanyabiashara maarufu hapa katika mji wa Njombe aliyofahamika kwa jina la Godfrey Lwidiko Ndambo, huyu ana miaka 45, Mbena, alivamiwa akiwa anatoka katika shughuli zake za biashara wakati anaingia getini na kupigwa na kitu kizito kichwani, na waliompiga ambao bado hatujajua idadi yao waliweza kutoweka na fedha ambazo zinakadiriwa kuwa milioni 47 kulingana na taarifa tulizozipata kutoka katika biashara yake. Lakini wito wangu, kama tulivyokuwa tunaendelea kuelimishana na wafanyabiashara wote wa mkoa wa Njombe, kwamba katika biashara zetu na wale wenye uwezo majumbani ambao wamefunga CCTV kamera, basi tulikuwa tunashauri hizo CCTV kamera tunapokuwa tumezifunga, basi muda wote ziwe zinafanya kazi. Kwa changamoto tulioipata ni kwamba pale kwenye nyumba ya marehemu kuna CCTV kamera lakini haikuwa inafanya kazi. Kwa mara nyingi alipokuwa akirudi nyumbani ndio anaiwasha inafanya kazi. Kwa hiyo ingetusaidia sana sisi katika ule uchunguzi wetu wa awali kupitia CCTV kamera. Lakini jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi tushirikiane katika kupata taarifa mbalimbali ambazo zitatuwezesha kuwatia mbaroni hawa watuhumiwa ambao waliohusika. Lakini utaona eneo ambapo limetendeka tukio na eneo la biashara yake ni umbali kama wa kilomita 2 kama na nusu, lakini eneo lote sisi tumelikava kwa ulinzi madhubuti, na ndio maana hawa walienda kumvizia majumbani. Lakini ushauri mwingine kwa wafanyabiashara Wote ambao wanafanya transaction kubwa za fedha. Hivi sasa kumekuwa na mfumo mzuri wa uwekaji wa fedha katika mabenki yetu nyakati za usiku. Pale CRDB Njombe tunayo ATM ambayo kazi yake ni kupokea fedha. Kwa hiyo tunashauri hawa wafanyabiashara ya fedha wanapomaliza shughuli zao katika mida ambayo bado ni kweupe, basi wafike pale kwa ajili ya kuhifadhi hizo fedha, na atushauri mtu kwenda kulala nyumbani na fedha nyingi ambazo zinavutia wahalifu kutenda makosa. Habari, tumekutana hapa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi juu ya matukio ambayo yametokea mkoani Njombe ndani ya wikendi hii ambao kidogo yameleta taharuki kwa wananchi. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi hizo taharuki naomba waziondoshe, kwa sababu jeshi la polisi tuko imara, tunaendelea kufanya kazi zetu. Lakini kimsingi siku ya tarehe 20 majira tarehe 20 mwezi huu wa 7 2024 majira ya saa 1 katika mtaa ujulikanao kama Idundilanga hapa Njombe mjini, kuna tukio ambalo limeripotiwa likiwa kidogo linastaajabisha. Mama wa miaka 85 ambaye amefahamika kwa jina la Tulivane Dauta Fumtenzi Mkongwa, huyu ana miaka 85, alikutwa akiwa ameuawa ndani ya nyumba yake anayoishi, na mtu ambaye anatiliwa shaka ni kijana ambaye ni mchungaji wa ng'ombe, anakatia ng'ombe majani. Huyu kijana anafahamika kwa jina la Petro Muhenga ambaye ametoroka baada ya tukio hili. Lakini kitu cha kushangaza katika tukio hili ni mwili yule ule wa marehemu umekutwa ukiwa umesafishwa damu, na waliosafisha damu hizo ni watoto wa marehemu ambao wanafahamu kabisa tukio hili jinsi lilivyotendeka. Watoto hao ni pamoja na ambao tunawashikilia wako wanne, ni pamoja na Ana Danieli Melo, huyu ana miaka 61, lakini kuna mtu anaitwa Devota Danieli Melo, huyu ana miaka 49, lakini mtu wa tatu tunayomshikilia anaitwa Margaret Anthony, huyu ana miaka 32, pamoja na mtu ambaye anafahamika kwa jina la Marco Asheri Msigwa, miaka 40, ambaye naye huyu ni mchungaji wa ng'ombe. Kwa tukio hili, jambo kubwa linalozungumzwa ambalo tuliona ni imani za kishirikina, kwa sababu marehemu amekuwa akituhumiwa na ndugu kwamba anawaloga. Kwa hiyo tunaendelea kuchunguza na hawa watu tunawashikilia, na huyo aliyotoroka tunaendelea kumtafuta, lakini tutawafikisha mahakamani baada ya kukamilisha uchunguzi. Lakini tukio la pili lililotendeka na likavuta hisia za watu ni tukio la lililotendeka tarehe 20 mwezi huu wa 7 majira ya saa 2:30 usiku katika eneo linaloitwa Uzunguni, kata ya Ramadhani hapa Njombe mjini, ambapo mfanyabiashara maarufu hapa katika mji wa Njombe aliyofahamika kwa jina la Godfrey Lwidiko Ndambo, huyu ana miaka 45, Mbena, alivamiwa akiwa anatoka katika shughuli zake za biashara wakati anaingia getini na kupigwa na kitu kizito kichwani, na waliompiga ambao bado hatujajua idadi yao waliweza kutoweka na fedha ambazo zinakadiriwa kuwa milioni 47 kulingana na taarifa tulizozipata kutoka katika biashara yake. Lakini wito wangu, kama tulivyokuwa tunaendelea kuelimishana na wafanyabiashara wote wa mkoa wa Njombe kwamba katika biashara zetu na wale wenye uwezo majumbani ambao wamefunga CCTV kamera, basi tulikuwa tunashauri hizo CCTV kamera tunapokuwa tumezifunga, basi muda wote ziwe zinafanya kazi. Kwa changamoto tulioipata ni kwamba pale kwenye nyumba ya marehemu kuna CCTV kamera lakini haikuwa inafanya kazi. Kwa mara nyingi alipokuwa akirudi nyumbani ndio anaiwasha inafanya Kufanya kazi. Kwa hiyo ingetusaidia sana sisi katika ule uchunguzi wetu wa awali kupitia CCTV kamera. Lakini jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi tushirikiane katika kupata taarifa mbalimbali ambazo zitatuwezesha kuwatia mbaroni hawa watuhumiwa ambao waliohusika. Lakini utaona eneo ambapo limetendeka tukio na eneo la biashara yake ni umbali kama wa kilomita 2 kama na nusu, lakini eneo lote sisi tumelikava kwa ulinzi madhubuti, na ndio maana hawa walienda kumvizia majumbani. Lakini ushauri mwingine kwa wafanyabiashara wote ambao wanafanya transaction kubwa za fedha, hivi sasa kumekuwa na mfumo mzuri wa uwekaji wa fedha katika mabenki yetu nyakati za usiku. Pale CRDB Njombe tunayo ATM ambayo kazi yake ni kupokea fedha. Kwa hiyo tunashauri hawa wafanyabiashara ya fedha wanapomaliza shughuli zao katika mida ambayo bado ni kweupe, basi wafike pale kwa ajili ya kuhifadhi hizo fedha, na atushauri mtu kwenda kulala nyumbani na fedha nyingi ambazo zinavutia wahalifu kutenda makosa.